Ikiwa ni kwa mara nyingine tena, langu jina ni Nixon Bon. Mechi za Yanga bwana, Yanga leo hii wanacheza, taifa zima lina furaha. Yanga wanacheza, wananchi wana furaha, raha mustarehe, burudani iliyoje leo bwana. Kunako dimba la Benjamin Mkapa, mapema kabisa tunakutana na majumba jumba hapa, tunakutana na magorofa.
Magorofa na madaraja makubwa makubwa.
Huyu ni mwananchi ambaye naye amejitokeza kuja kutazama gemu ya kimataifa. Mechi za kimataifa ndizo mechi za wananchi. Mlizimisi kwa kiasi gani kwanza hizi mechi?
Hatujazimisi bwana, kwa sababu Yanga kila mechi ya Yanga ni ya kimataifa. Tukicheza na Azam ya kimataifa, tukicheza na Simba ya kimataifa, ndio maana wote tunafunga Sangela. Bahati mbaya tunasuluhu kama hivyo yani.
Bwana, mbona kama mapema hivi na kiburi kimeanza, goli 4 zinakupa kiburi
Leo wanafungwa 7. Jumlisha 4 zinakuwa ngapi? 12 au ngapi? 12.
hizo saba, kwamba Zalan wamesimama.
Dozen. Njomba sio Zalan tu, watafungwa wengi.
Ndio
Hii Yanga ni kubwa kwa mfano kama ile wanaweza kafunga hata 4, 4 na nusu wanaweza kafunga kwa sababu
kwa maana hiyo unaiona hat-trick nyingine kutoka kwa Fiston Kalala Mayele.
na nyongeza juu na goli moja juu la nyongeza.
Hizo chuma saba tuambie nani na nani unaona kambani leo hii?
Faisali anaita Beauty Beauty anatupia mbili.
Beauty beauty.
Mbili kwa sababu mpira wako ukidaka unapewa milioni 10 na JSM. Akipiga shuti ukadaka Faisali unapewa milioni 10.
Feitoto apige shuti.
Ukadaka unapewa milioni 10.
Acha masiara wewe.
Ukitema bahati mbaya bwana ikatoka nje milioni 5 tunapunguza ikawa kona hapo milioni 5.
Yule mtoto kama amefunga mota mguuni.
Yule unajua wa Zanzibar kama Brazil pale. Ni kama Brazil.
Haya, tukiachana mbili za Feitoto tuna nani tena mwingine kambani?
Maele 4.
Mayele 4.
Zinakuwa ngapi? 6.
6 hizo.
Aziz Ki mzee anafunga kama hataki 1 7.
Vile vile.
Vile vile.
Kufunga kwake vile vile.
Kama hataki anasusa. Kipa akija kushtuka, utasikia mpira umetoka Burkina umeingia Tanzania.
Bwana, wananchi wameanza tambo mapema ese. Bwana, hizi mechi za kimataifa nikimnukuu nahodha wa kikosi cha ZALAN FC.
Bakari non, Zalan.
Yes, amenukuliwa akisema kwamba wanaenda kuwashangaza Watanzania, wanaenda kuwashangaza CAF, wanaenda kupindua meza.
Ndio.
Unaliona hili likienda kutokea?
Zalan wapindue meza zote. Wamwachie mkango meza yake ya kuuzia samaki.
Zalan apindue?
Meza zote ile ya mkango anauza samaki waiache. Ndio tunakotafuta maisha. Tofauti na hapo wale wanakula 7, teke fika 8.
Kwa leo hiyo wamejichanganya.
Wamechangafu na nombe moja, bahati nzuri kwa tafuta kweli.
Ndio.
Yanga bwana, tuna viongozi wa Yanga tunapenda. Sasa rais engineer tunamshukuru kwa kufanya vizuri, ila sasa kinachotuboa kama mimi, kwani Yanga kwenye burudani hatupi burudani?
Ndio. Ndio.
Timu inatupa burudani, ila viongozi burudani hatupi. Kwa mfano kama sasa hivi mechi kubwa ni wamepunguza kiingilio, tunashukuru 2000, sisi tunafurahi wananchi ndio.
Burudani kwa maana ipi? Ndio. Ndio.
Unaona kulivyopoza bwana.
Ndio.
Hamna lolote nje, inabidi uweke burudani, watu tu enjoy, watu wagagake, baadaye waingie uwanjani watu wajae. Sasa mtu hawezi kumuita akajaza uwanja afu kati burudani hamna bwana. Sisi tumelipia vingamuzi nyumbani tunavyo vya Azam ndio, lakini tunakuja hapa kushangilia timu yetu.
Ndio.
Tunapokuja kushangilia timu yetu inabidi tupate burudani. Yaani tofautisha kukaa nyumbani na kuja uwanjani. Ukikaa nyumbani unaangalia kwa TV sawa, unaangalia marudio, lakini ukija nyumbani uwanjani unakutana vitu vingi, kutana burudani, wasanii, ufanye nini, watu wa enjoy.
Ndio.
Sasa hivi uwanja unaona watu hamna, na kiingilio ni shilingi ngapi?
Mbili tu.
Jimbili tu. Kwa hiyo inabidi
Kwa maana wananchi kuna burudani mnaimisi hivi.
tuna tunaimiss kwa kweli. Kama mimi sio mnafiki, napenda burudani yani. Napenda nione hata kama sina hela nataka nione watu wanaenjoy yani, nataka nione watu wanaenjoy yani waburudike, kwa sababu Yanga ni timu kubwa.
Ndio. Hata kama una hela. Ndio.
Yanga tunabidi tuwe tofauti bwana.
Burudani inayopatikana kwenye nyasi pale haitoshi peke yake.
Hiyo ni burudani kubwa, kitu nataka burudani ziwe nyingi, nje burudani, ndani burudani.
Ndio.
Ndio uchague ubaki nje au wengine wako makona anasema ukisimama nchale, ukikaa nchale, ukikimbia nchale, lazima uchimame tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bwana, inabidi tupate burudani tofauti tofauti. Yaani namuomba Rais Engineer atupe tofauti ya burudani.
Ndio.
Yaani tufano kwa mfano kama Simba, mimi Simba bwana napongeza.
Ndio.
Simba wanajua burudani.
Kabisa.
Mimi bwana, mimi sio mnafiki, napenda vitu vizuri.
Ndio.
Simba kwenye mambo ya burudani nje ya uwanja wanaweza.
Kwa visingeli singeli vile vispika nini.
Ehe, ndio sisi Waswahili bwana.
Kwa hiyo mnakuaga mnambeza semaji, lakini vispika na nyewe mnavihitaji.
Ujue bwana, ujue mchai mtoto, mchai mpe mtoto akulelee.
Ndio.
Mchai umpe mtoto akulelee.
Hakulelewa.
Kwa hiyo bwana, au mchai mpe sifa zake.
Ndio.
Simba nje ya uwanja wanajitahidi.
Ndio.
Lakini ndani nje ya uwanja kwa sababu gani? Wanapanga. Kwa mfano kama jana nilikuwa naona yuko Kariakoo anazunguka zunguka na anahamisha watu. Yaani hiyo ni sahihi.
Ndio.
Kwa kama vipi na sisi jamani tupate burudani basi. Mahela anatupa burudani, Akia anatupa burudani, Faisal anatupa burudani, Diarra kama kawaida yake burudani.
Ndio.
Lakini bado burudani ya nje ya uwanja inabidi tuipate.
Kwa maana hiyo Kwa burudani ambayo wanaipata Simba nje ya uwanja kupitia semaji lao la CAF, meneja wa habari na mawasiliano, kubwa mno.
Ni kubwa. Ni kubwa. Ni kubwa, lakini ndani ya uwanja
Leo hii mngetamani kumuona Bwana Haji Manara na kispika.
Haji Manara. Salala. Bwana sio na kispika, unajua Haji Manara msemaji mkubwa, hata kaanje bwana, hata akitangaza kwenye bwana kesho hivi na hivi watu wanaitika. Sasa hivi msemaji hamna, Yanga iko chini.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi hii Yanga naijua bwana, au sio bwana?
Ndio.
Yanga iko chini. Yanga uwanjani inafaa vizuri, ila nje bado iko chini. Yaani inabidi watu kama sasa hivi watu waburudiki nini, watu kama yani watu wameboeka yani. Kwa sababu mimi kwa mfano mimi hata kazi zangu nimekuja Taifa, au sio bwana?
Ndio.
Nimekuja hapa najua kuna burudani, kumepoza.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna bila kwa na kuna siku moja Haji Manara kuniambia, ashakuhoja, ashakusema bwana kila mechi ya Yanga mwakani itakuwa ina burudani. Sasa burudani hakuna. Burudani hakuna bwana. Yani tunataka burudani, yani burudani ziko nyingi, burudani ya uwanjani sisi tunapata.
Burudani kama ya Simba.
Kama ya Simba nje ya uwanja, lakini sio ndani ya uwanja.
Kama ya nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
Kwa mfano kama kuna neno lingine nilikuwa sahau, Yanga viongozi kwenye masuala la kadi za wanachama.
Ndio. Ndio.
Mimi sasa hivi nimekata kadi sasa nenda mwaka na nusu.
Ndio.
Sije kupata kadi yangu.
Ndio.
Ukipita hivi unapita hivi, mara sio kadi zinaingiliana, mara Yanga sange wanazingua.
Ndio.
Tumemchagua engineer, rais kijana, si tunakubali ni kijana.
Ndio.
Ila sasa inabidi aingie kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi kadi. Sasa hivi watu wa miaka miwili, mtu akalipa 30,000 toka mwaka gani yani?
Ndio.
Mpaka leo kadi kama mimi na mwaka kama na nusu hivi. Ukipita hivi inapita hivi. Mara zimeingiliana, mara ziko Iringa. Yanga inabidi wanyoshe maelezo, wanachama wapate kadi zao. Mimi kadi mpaka sasa hivi sina bwana.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Inabidi wanyooshe maelezo mpate kadi zenu.
Au vipi bwana? Wanyoshe maelezo tupate kadi zetu, watu enjoy. Mimi mwananchi, lakini inabidi nione na kadi bwana. Sasa nishalipia kadi, kadi sioni, kwa sio sahihi.
Ndio. Kabisa.
Kwa mimi nakushukuru sana, nakubali.
Bwana, shukrani sana ise. Bwana, hao ni wananchi wakimaliza namna hiyo, ukisimama nchale, ukikaa nchale, wanahitaji burudani bwana, wanapata burudani ya kutosha kutoka kwa Messi wa Afrika bwana Aziz Ki. Nikimnukuu vizuri kabisa semaji la machampioni bwana Haji Sunday Manara, kina Fiston Kalala Mayele, Fei Toto, Toto ya Zenji, Toto ya Pemba, lakini bado wanahitaji burudani ya kutosha nje ya uwanja. Kupitia Ayoma TV, Nixon Bon, Super Diego, shukran sana. Asante.